Hawataki uwe huru. Kwa wewe ambaye umechagua kuamka safari hii, lazima ukumbuke ya kwamba kuna nguvu zinazofanya kazi nyuma ya pazia ambao zinanufaika na wewe. Unapokuwa kwenye mahangaiko ndio wanapata nguvu zaidi, mamlaka, udhibiti. So hizi ni nguvu, ziko nguvu zisizoonekana, lakini pia zinatumia watu. Kuna watu ambao wanatumiwa na hizo nguvu, wengine wanajijua, wengine hawajijui. Kwa hiyo angalia, huu ni mchezo ambao tunaucheza katika hii sayari. Njia pekee wanaweza kuifanya kuendelea kunufaika na wewe ni kukufanya uwe katika hali ya kupambana, ya kujipambania. Tunasema surviving mode. Na ndio maana uko kwenye mahangaiko, yani unahangaika. Kwenye mahusiano unakuwa frustrated, unahangaika. Kiuchumi unakuwa frustrated, unahangaika. Kama ni hapo kazini, kila siku yanakuja matukio ambayo yanakufanya uwe frustrated. Inafika mahali unaona mbona kama hii si kawaida. Unajua kuna matukio ya kawaida huwa yanatokea, lakini unaona ni kama mpango ambao umepangwa. Sikia, haujachanganyikiwa. Huo ni mpango ambao uko kukufanya ubaki kuwa chini, uwe katika hali ya kujipambania. Wanataka frustration yako, yani wanataka reaction yako, unavyokuwa na hofu, unavyohamaki, unavyoingiza hasira, ndio wao wanavyonufaika zaidi na wewe. Kwa njia pekee ambayo unatakiwa uifanye kujinasua, kuzirejesha nguvu zako, punguza mwendo, tulia. Huu ni wakati wako wa kupona. Wengi mko bize, unafikiri labda ukiwa na pesa, labda ukiwa na pesa nyingi utakuwa huru. Huwezi kuwa huru kwa kuwa na pesa nyingi, si kuanzisha biashara. Unatumia muda mwingi sana, nguvu nyingi sana kuwekeza, kupambana katika shughuli zako, ukidhani ndio utajinasua. Ni vigumu kwa sababu wao wamekamata nguvu yako, na nguvu yako ndio maisha yako, nguvu yako ndio sarafu na shilingi yako. Kwa hiyo juhudi zako zote utakazokuwa unazifanya utakuwa unanufaisha wao, hazitakunufaisha, na utatumia nguvu kubwa sana na kwa mateso mengi zaidi, na kwa kupata matokeo ambayo kiuhalisia sio matokeo unayopaswa kuyapata. Na wengi mnajikuta mmeingia katika mikopo isiyokuwa ya lazima. Mimi nakumbuka katika nilipoamka sasa, nilipopata spiritual awakening, nilipotaka kujinasua kutoka katika kile kifungo na mtego wa hizo nguvu mbaya, pasipo kupenda na pasipo kutaka niliingizwa katika mifumo. Na hii mikopo mingine mnaita mikopo ya kausha damu. Wale walio katika ile mifumo tunawaita ni energy vampires. Wanakula maisha yako, wanatafuna maisha yenu. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho unapaswa kufanya ni kujizuia, usiingie katika hiyo mifumo hiyo. Usiingie. Kama umeingia huko, fanya kwa kadri utakavyoweza ujinasue huko, tafuta msaada wa kujinasua. Na nguvu ya kujinasua iko ndani yako, inaanza na maamuzi, inaanza na kutaka kwako. Kama umeamka wakati huu, ni wakati wa kupunguza mwendo. Kumbuka wanataka uwe kwenye frustrations. Kwa hiyo unapojitahidi unasema ngoja nipambane kwenye shughuli zangu, wanaendelea kukubana hapo. Na kumbuka, sio kwamba ni vibaya kufanya shughuli zako, lazima ufanye shughuli zako, maisha yaendelee, unahitaji pesa, kula na kufanya kile, lakini inatakiwa uende kwa mahesabu. Fanya shughuli zako katika utulivu. Sio kama unaelewa. Fanya shughuli zako katika utulivu, usikubali kuingia katika mtego wa kulazimisha ukuaji, kwa sababu ukuaji wako halisi unatokana na ukuaji wa nafsi yako. Unapotulia, unapoiendea safari yako ya uponyaji, unapopona, nguvu ya nafsi yako inaongezeka, ndipo naturally, automatically matokeo yako yanaongezeka ya nje. Kwa hiyo huo ni mtego huo. Uhuru wako upo katika kupambana, uhuru wako upo katika kurudi, katika kutulia, katika kupunguza mwendo. Si kama unaelewa.